Mtu una kama kakaa na kiroba cha simenti ndani.
Licha ya hivyo, wajua mahaba au mapenzi, wanawake tunapenda kusikia.
Yeah.
Tuiteni basi majina mazuri.
Yeah.
We Mwajuma, Mama Mudi.
Mwajuma, unamwita mtu kama jini. Sikuzani ukuzani nini sasa? Ukuzani kama atakuoa.
Wanawake tunapenda kuitwa majina mazuri, hata kama watudanganya.
Mama mtu, love of my life, the one and only, the best destination, the destiny, the cute baby, the angel in the destiny, the jungle of lioness.
Mamtu, mama la mama, mpenzi.
Said, wewe unamwitagaje mpenzi wako?
Yeah.
Yani ile, yani unataka either kumwambia mtu au kumwambia kitu au kumuonyesha kitu au kufanya.
Yani umeniuliza swali ambalo naweza nikakujibu kihisia kali sana. Mimi bwana na story moja hivi. Yani umeniumiza sana. Unajua mimi nilikuwa na Google kwenye Google Chrome, yani majina mazuri ya kumuita mwanamke. Nikapataga moja linaitwa as the only one in the forest. Umesikia hiyo? The only one in the forest.
Yeah.
Yaani kwenye msitu mzito wa watu wengi ambao siwaoni, mimi nikamuona huyo tu. Kikweli naweza sijui niwaambie kitu gani, lakini kimsingi mapenzi yanaumiza sana.
Mlifika wapi?
Unajua mapenzi, yani unajua kwenye kufika wapi? Unajua kwenye kufika wapi hapo?
Aliendelea kubaki ni yeye tu uliyemuona kwenye huo msitu.
Yaani hapo mnapoelekea ni kama mnanitraumatize.
Eh?
Yaani mnaniumiza moyo wangu. Mnaukumbusha vidonda.
John, Wahindi wanaitana John, mpenzi
Yeah. Yeah, yani kuna kipindi bwana mimi nilikuwa naweza nikatoka Dar es Salaam nikaenda labda Morogoro.
Wow.
Unajua mapenzi yana nguvu, watu wanasingizia tu hizi nini zile zinazovuta magari mabovu.
Safari. Mapenzi yana nguvu kuliko breakdown.
Napendaga sana huo msemo, breakdown haina nguvu.
kabisa,
Kuna mwanaume anaenda chuo anasapu mara tatu somo hilo hilo, lakini ajue kwa nini kasapu, lakini ni mapenzi.
Yuko busy na mtoto wa mtu.
Iko busy na mtoto wa mtu. Na kuna watu wamezaa watoto. Unajua mwanamke akiamua kutumia uwanamke wake, hakuna mwanaume ambaye anaweza akawa mgumu. Ni sawa sana useme mkate eti uwe mgumu mbele ya chai.
kweli. Mm,
Mimi binafsi, by my experience, I know mapenzi yana nguvu sana.
Anyeshi, kwa from your experience, unafikiri ni vitu gani ambavyo sisi kama wanaume tukivifanya unahisi tumevaa viatu vyetu, yani you feel proud, unaweza ukawaambia marafiki zako, lakini unaweza ukamtangaza mwenza wako, hata bosi wako akamjua, yani hata kwenye comment zako unaweza yani you are comfortable kusema mimi nakuja kazini lakini mwenza wangu amepata changamoto, ameumwa ghafla, nampeleka hospitali.
mm, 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 mm,
Siamini kama mnaweza mkafika hiyo level kama hagusi moyo wako.
mm.
Unafikiri wanaume tunatakiwa kusaidika wapi ili tuendelee kuwa active, lakini pia tuonekane ni watu wenye maana sana kwenye maisha ya mahusiano yetu? Unafikiri wanaume wanakwama wapi, au ni wapi unaweza ukawategua kwenye mtego uliowanasa wanaume?
Mi labda niongee kwa upande wangu.
Yeah.
Kwanza, mi mwenzangu ni rafiki yangu.
Ya mwenza wako,
Cha
Yes,
yeah.
kwanza, make sure mwenza wako ni rafiki yako.
Awe rafiki yako, yeah.
sana. Alafu ana huruma sana
Kwa huruma pia mnaichukuaga, eh?
sana,
Yeah.
na ananijali. Akishakuwa mtu tu kama ni rafiki yako.